Niko na Suti Zanzibar tayari ameshafika humu ndani, niko naye kwa ajili ya kupiga naye stori bana, kuhusiana na kile ambacho anakifanya, ikanibidi nimtafute, au sio? Nikwambie tu karibu, na kama utakuwa na swali lolote, basi milango iko wazi ya wewe kuweza kumuuliza swali lolote. Nitatoa hiyo nafasi pale baadaye endapo nafasi yangu itaniruhusu, lakini mchapo as kawaida upo, jicho mtandaoni pia lipo. Tutakata mzizi wa fitna leo kama kawaida yetu katika kukata ile mizizi ya fitna, basi na leo pia mzizi wa fitna tutaukata humu ndani. Na idea ya wewe kuamua kuingia kwenye masuala mazima ya suti ilikujaje? Ulipata changamoto sana kwenye masuala ya uvaaji wa suti, au uliona nini, au ndo fursa, au ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye masuala mazima ya suti?
Hapana, sio changamoto wala si fursa, bali hizi ni ndoto ambazo nilikuwa nazo.
Okay.
Ilikuwa ndoto ya mavazi, lakini sikujua ni vazi gani nilitumie. Baada ya kufika stage nikasema kwa nini nisidili na suti? Kutokana na Zanzibar, labda kutokana na watu ambao wanafanya ile biashara hawashajishi sana watu kuvaa suti. Acha mimi nishoneshe suti au nitafute suti, alafu nishajihishe vijana kwamba tunaweza kuvaa suti hata sisi tukiwa vijana.
Okay.
Sio lazima uwe mtu ambaye umeajiriwa sehemu fulani.
Okay. Hivyo ndivyo ambavyo idea ilikuja ya suti.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa mfano nataka nikuulize swali hili kuhusiana na suti Zanzibar. Kuna watu wengi ambao wanafanya suti Zanzibar. Kuna DJ Wise anafanya suti Zanzibar. Kuna Kirumi Healthy Fit anafanya suti Zanzibar. Kuna kitu gani ambacho ulikiona labda wao wanakosea mpaka na wewe ukaamua kuingia huko kwenye suti Zanzibar, au kuna kitu gani ulikiona kama wanafanya vizuri ukaamua na wewe ushajiike?
Siwezi kusema kama walikuwa wanakosea au labda wanafanya vitu ambavyo haviko sahihi, hapana. Hii inatokana kila mtu na maono yake yalivyo.
Ndio.
Kila mtu binadamu tofautiana. Naweza ninachokiona mimi wewe ukawa usikione, au ninachokipenda mimi wewe ukawa usikipende.
Ndio.
Ila kuna baadhi ya vitu tu ambavyo mimi mwenyewe ninavyo kwenye damu, kwa hiyo ndio vimenishajiisha zaidi kufanya hichi kitu, sababu mimi napenda kuvisha watu. Kwa hiyo nimeona nisivishe nguo za kawaida, acha nivishe suti. Kwa hiyo wale pia au kina Kirumi pia amenipa njia moja mimi ya kujua kwamba na mimi naweza, kwa nini nisifanye?
Okay.
Sikujaribu nifanye, ndio nimeamua kufanya na mimi kuingia kwenye soko la suti.
Na okay, sawa sawa. Na unashona?
Tunashona ya.
Yaani unashona wewe mwenyewe au una vijana ambao wanashona pale na nini?
Hapana, nina vijana ambao nimewaweka pale wanashona.
Okay, kwa hiyo una kiwanda chako kidogo pale ambacho unashona.
Kidogo tu.
Yeah, okay, sawa. Na suti gani ambazo zinapatikana pale?
Pale karibia na zote za suti zinapatikana. Ukitaka single button, ukitaka two button, three button, six button, hata kaunda suti pia zinapatikana.
Kwa mfano sasa hivi bwana harusi ambaye anafikiria anataka kwenda kuoa, ameshamaliza ile hakdi pale mchana na nini, usiku anafikiria kitu cha kuvaa, utamshauri avae suti ya aina gani?
Okay, cha kwanza ambacho tunauliza mteja wetu anapokuja, sababu kwenye harusi kuna bibi na bwana.
Ndio.
Kwa hiyo tunauliza bibi anavaa dress rangi gani, labda nguo rangi gani? Kwa sababu kuna bibi harusi wanavaa nguo za pinki, wana watu wanavaa nguo za maroon, lakini sikimuuliza swali la kwanza akitujibu, mimi kwangu anavaa nguo white. Najua white suit ni yote ambayo inaweza kuchukua. Black, dark blue, white, black. Lakini ikiwa pinki au ikiwa rangi nyingine tunamshauri kutokana na nguo ya bibi harusi vaa hii, kwa sababu ukivaa nguo hii unaweza kwa tofauti, unaweza ukawaka rangi zikatofautiana.
Okay. Sawa. Na unasoma?
Hapana, sisomi, nishamaliza kusoma.
Okay, maana naona kidogo una age ndogo sana. Kwa hiyo nataka kujua kilichopelekea wewe kuweza kuingia kwenye biashara hii ya suti mpaka hapo ambapo umefika, labda ulipita chuo na nini, background yako ya elimu iko vipi?
Mimi nimeishia kusoma darasa la form 4, kidato cha 4. Lakini kama ninavyokuambia kwamba tangu mwanzo ilikuwa ni dream za kufanya biashara.
Ndio.
Sikuanza kwenye suti tu, nilianza kwenye biashara ndogo ndogo, lakini point ilikuwa ni mavazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kusoma nikaamua kujitoa sasa kwenye biashara ndogo ndogo, ili zile ambazo nazichanga zije nifanyishe nifike sehemu fulani ambayo mwenyewe nahitaji.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufikia hatua hiyo nikaamua sasa acha ni deal na masuti. Sikuona duka mwanzo. Hapana.
Ulianzia wapi?
Okay, nilikuwa niko na mshikaji wangu, yeye alikuwa ndo ana suti, lakini yeye ni mfungaji wa vilemba vya harusi.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema wewe una vilemba na suti, acha mimi nichukue suti zako hizi nifanye kitu fulani.
Ndio.
Nikachukua zile suti nikaanza kuzipromo. Na mfano mtu akiwa na harusi yake namshawishi, mimi nina suti, nataka kuvisha suti. Kwa hiyo ile njia moja ya mimi kusogea kwamba kila mtu nikanapa attention kwamba mtu kitaka suti basi hebu nitafute mimi. Nitakufanya upate suti.
Okay. Na ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Kama nilivyokuambia kwamba mwanzo
Ulianza na malikauli ya suti za watu.
Sikuwa na mtaji. Lakini siku zote familia haikuachi mkono.
Okay.
Wakikuona unahangaika kitu fulani na uko nacho kwenye akili basi wanakusaidia.
Okay.
Kwa hiyo nilipata msaada kutoka kwenye familia yangu.
Okay, sawa sawa. Changamoto gani ambayo unaipitia kwenye biashara yako? Sometimes inakuvunja moyo, lakini inakufanya ukate tamaa. Muda mwingine nasema da, ningejua ningefanya kitu kingine.
Changamoto hazikosekani. Changamoto ndo fursa, naomba changamoto ifanye iwe fursa.
Ndio.
Changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ambayo ilikuwa inanitokezea watu ambao hawa ukiachia familia, watu wa karibu ambao wamenizunguka.
Ndio.
Wana discuss suit. Wewe unafanya masuala ya suit Zanzibar. Unataka kumvisha nani suit? Nani atakuamini wewe umdesign suit? Nani?
Umdesignie suti,
Wewe. Lakini hiyo pia haikuwa nafasi mimi ya kukata tamaa kwa sababu ni tayari kitu ninacho akilini. Nikasema ipo siku tu nitafikia kwenye malengo yangu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo changamoto nyingine ilikuwa kwenye kipato. Unakuta mtu anahitaji suti ya aina fulani, alafu mimi ile suti sina. Unakuta da, sasa huyu mtu ninafanyaje na suti hii mimi sina. Unakuta hii pia imekuwa changamoto. Sasa unakuta acha tutafute watu tuwakabikabi tupate tuzibe ile nafasi sababu mteja hakataliwi.
Ndio.
Tafuta njia yote, hata kama utakuwa unaweza kumsaidia basi mtafutie sehemu aweza kupata ule msaada kwingine.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zilikuwepo ni hizo 2 3 4 5, zingine za kibinadamu. Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda na hujawahi kukata tamaa kwenye hilo swala.
Sijawahi kukata tamaa.
Okay, sawa. Kuna vijana ambao wana vitu lakini hawajui jinsi ya kuanza, waanzaje? Unawashauri nini? Unawaambiaje? Maana kastori kako kamekuwa kako impress kwamba kinawavutia watu kwamba age ndogo ambao unafikiri unafanya vitu vikubwa, lakini kutoka kwenye biashara ndogo ndogo mpaka leo kwenye biashara ukiwa umeanza kwenye mali kauli na leo uko kwenye biashara yako ambao una mtaji wako wewe mwenyewe. Nini ambacho unawashauri?
Mimi ni washauri vijana wenzangu kwamba unajua kila mtu na ndoto zake kwenye maisha, lakini tuangalie nini tunaweza kufanya ili kutimiza ndoto zetu. Tusilazimishe vitu ambavyo haviwezekani.
Ndio.
Cha kwanza kwanza kuamini nini ambacho nataka kufanya. Uwe na imani nacho. Sababu ukiwa na imani nacho utakuwa na nguvu za kukipigania ili mpaka kukufanikisha.
Sawa sawa.
Chengine kwamba tusiwe watu wa sema watu wa vipi yani? Yaani watu wa sijui nitumie Kiswahili gani ili kuipata maneno sahihi nikusudia. Kubwa ni hilo kwamba tuwe na imani.
Okay.
Tukiwa na imani bila shaka na watu ambao wa karibu yetu wataona nini ambacho tunafanya. Na Mungu pia anatia.
Miaka 5 ijayo unajiona uko wapi?
Wakati mbona mbali sana.
Miaka 2 ijayo basi.
Miaka 2 ijayo. Siwezi kukadiria sababu Mungu naye ana nini zake, lakini nesi nitakuwa kwa Zanzibar, nitakuwa ni Zanzibar 1 kwa miaka 2 inayofuata.
Yeah.
Kwamba si Zanzibar tu, hata Dar es Salaam pia watahitaji kuja kupata vitu kutoka kwenye ofisi yangu.
Kwani kuna utofauti gani kati ya suti zako wewe na suti ambazo anafanya Kirumi Outfit na suti ambazo anazifanya DJ Wise, suti ambazo anazifanya Martin Kadinda, suti ambazo anazifanya Sheria Ngoi? Kuna tofauti gani ya suti zako wewe na suti za hawa watu ambao nimewataja hapa?
Tofauti hakuna, ila kuna ule mpangilio. Ule mpangilio wa kivazi.
Okay.
Kwa sababu masuti ndio hayo hayo. Lakini vipi wewe utamshawishi mteja au mtu wako kupenda ile dress yako ambayo wewe umemprintia?
Okay.
Labda vaa hivi, itakuwa hivi au vaa hivi, sababu kuna watu wengine wana umekuja si mteja unataka suti. Mimi nataka suti nyeusi bwana. Haiwezi kumwambia nyeusi mbona haitakupendeza? Wewe si umeleta pesa. Kwa hiyo sisi tunachukua pesa tu, wewe ukipendeza, usipendeze, hiyo ni juu yako, lakini wewe ushaniletea pesa mimi nachukua.
Okay.
Kwa hiyo tofauti hakuna.
Okay.
Suti ndio hizo hizo, ila mpangilio tu.
Wa kile kivazi.
Na sasa hivi suti gani ambazo wateja wako wakija wanakuwa wanazitaka sana? Suti za aina gani? Kuna suti nyingi, kuna tuxedo, kuna hizo single button na nini. Suti gani ambazo maharusi wengi wakija wanakuwa wanazitaka?
Maharusi wengi wakija wanataka single button.
Single button, okay.
Wengi sana sana sana. Ni wachache sana ambao wanataka tuxedo. Lakini wengi sana ni single button wanazitumia kuvaa.
Okay. Oh, jambo zuri sana. Okay, sawa. Msikilizaji, niko na Suit Zanzibar. Jina lake ambalo babake na mamake wamempa anaitwa Suhel. Ndio tuko naye humu ndani. Kama utakuwa na swali lolote, basi tutakuwa na nafasi nzuri ya kumuuliza. Ni kijana mdogo sana na kanivutia mimi kunifanya kwamba nimtafute kwa sababu ya jambo kubwa ambalo analifanya, ambalo ameanza kidogo kidogo, lakini sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana na watu wengi wanamwamini. Nimepata mashaka na hofu kidogo kulingana na mamodo ambao mnawatumia ni hao hao. Ndio changamoto ambao wanapata. Nimeona huko na Chidi Adore, vipi? Umemsajili au ndio hivyo maneno matupu? Kesho pia utamkuta kwenye brand nyingine pia akavaa za suti hizo hizo.
Hapana, Chidado sijamsajili.
Kwa nini sasa?
Kama walivyosema hiyo kwamba umevutiwa na muonekano wangu na ninachokifanya, basi naye kilimvutia hicho hicho, akaamua kufanya kazi na mimi, lakini sijamsajili.
Okay. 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 Okay.
Hapana.
Na hawezi kuchukuliwa na mtu mwingine yoyote?
Anaweza kuchukuliwa.
Na uko radhi achukuliwe?
Niko radhi kwa sababu sijamsajili, kwa sababu mtu unapomsajili kwa tayari mmeandikiana mikataba kwamba mipaka yako ni hii, huruhusiwi kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini mimi sijamsajili Adore.
Okay.
Ila amevutiwa na muonekano wangu labda na kazi ambayo nazifanya, kaamua kunisupport kama ndugu yake.
Okay, kuna swali hapa ambalo limekuja unaulizwa, mambo vipi? Mimi namuuliza anashonea wanaume tu au pia wanawake? Pia anashona hizo za wanawake. Ni Nasra huyu pande za Kwerekwe pale.
Okay, tunashona aina zote za kike, kiume na watoto.
Okay, suti zote zinashonwa Nasra, za kwako za kike zinashonwa, za yule bebi wako mtarajiwa zinashonwa, na mtoto wako pia zinashonwa hapo, unazipata kwa uzuri zaidi. Okay. Okay, tuko pamoja, nashukuru, asante. Anasema nampongeza huyo kijana, nauliza je, amepata nafasi yoyote ya kutoka nje ya visiwa vya Zanzibar ukajionea uzuri wa vazi hili la suti, ukahisi itakuwa vyema vazi hili litapendeza pia likivaliwa Zanzibar? Ni hilo swali la kwanza. Au ni ndoto yako niliipi kupitia msukumo wako wa biashara yako ya suti? Hamis Hassani huyu kutokea pale Mkwajuni.
Kusema kweli bado sijapata nafasi ya kutoka kwenda sehemu nyingine kupata idea nyingine ya masuala ya masuti. Lakini kikubwa ninachokifanya mimi ni kuangalia kwenye mitandao.
Okay.
Kwa sababu tumerahisishiwa sasa hivi vitu vingi kwenye mitandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo nikipata nafasi hiyo ya kutoka nje ya Zanzibar kwenda sehemu nyingine, basi nitaenda kuchukua ujuzi ili nipate kuleta mawezo kisiwani kwetu.
Okay, sawa. Anasema hali yako, nauliza mfano ukitaka rangi ya blue, ukitazama rangi ya mwili yake haipendezi, je, unamshauri nini? By Hairat huyu wa Kiembe Samaki. Mteja amekuja pale.
Okay.
Kweli ndo bi harusi anavalaba gauni ya rangi fulani, lakini huyo bwana harusi kulingana na rangi yake hiyo blue labda haitompendeza. Nini ambacho unakuwa unamshauri?
Unajua iko hivi kwamba kuna rangi, ukiwa na rangi hiyo haikupendezi, basi inakuwa stress tena rangi nyingine kukumata wewe kwenye akili. Kama dark blue.
Okay.
Dark blue inaweza kumchukua mtu yoyote. Dark blue.
Okay.
Kwa hiyo kama nilivyosema mara mwanzo kwamba bi harusi kama atakuwa anavaa vile rangi tofauti na nyeupe, basi sisi tutaangalia color ya mtu ilivyo kwanza, alafu tunamshauri kutana na color hii basi vaa hivi, au tunachukua zile color ambazo wanapamba kwenye maholi, kwa sababu wengine wanapamba maholi maroon kwa white maroon.
Okay.
Kwa hiyo tuna mix mule. Tukikosa ku mix mule, tuna mix kwenye lile ua ambalo bi harusi analikamata.
Okay.
Lakini tunahakikisha lazima rangi japo sehemu moja tupate wewe ya kukudesign ili usiwe tofauti na mkeo.
Okay. Naendelea, kama una swali lolote nambari yetu ya simu ni 0715 968 968 ndio namba ya kuweza kutuma jumbe yako fupi ya maandishi hapa studio, lakini kama unaweza pia kupiga simu itakuwa ni vizuri. Nambari yetu ya simu ni 0715 968 968. Ni mtu gani au msanii gani ambaye unatamani wewe kumvalisha? Yaani ukimvalisha utajisikia raha sana.
Mbosso Khan.
Kwa nini Mbosso?
Kwa sababu ni msanii ambaye namkubali sana kutokana na nyimbo zake, zile video zake wanavyozitoa.
Okay.
Kwa hiyo ndoto yangu mimi kumvisha Mbosso.
Okay.
Hiyo yani niko nayo kwenye dream kwamba one day nitafanikiwa kufanya hivyo.
Na ushawahi kufanya jitihada za kuweza kutafuta hiyo opportunity, eh?
Ni kweli na jitihada iliniangukia mkononi, lakini haikuwa riski.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna kipindi Mbosso Khan alikuja Zanzibar.
Ndio.
Alikuja Zanzibar, alihitaji suit kwa ajili ya kwenda kwa Mheshimiwa Rais, alikuwa na meeting. Lakini wamenipigia simu, ilikuwa ni mida ya saa 12 alfajiri kwamba sikulala mjini, nilala shamba.
Okay, ulala shamba.
Sasa na yule alihitaji kuvaa suti kule shamba, kwamba mimi nitoke shamba nipelekee shamba nyingine, lakini mimi nilikuwa paje, nilikuwa Kendwa, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tofauti.
Ndio.
Na kwa muda ambao walipanga kwenye meet kwenda kwenye kikao haukuruhusu.
Tofauti ya. Kwa walichelewa.
Kwa hiyo kwa siku ile ikawa haikuwa bahati.
Ulijifunza nini hapo?
Nilichojifunza mimi kwamba kwanza sitaki kusimama mimi kama mimi,
Yes.
kwa sababu binadamu peke yako huwezi kufight, lazima uwe na watu ambao wanakutegemea. Kwamba kwa siku ile hata mimi ningekuwa sipo, angekuwa mtu wa cover ile nafasi, basi ile nini ingekuja kwetu sisi tu, lakini ndo haikuwa riski kwa siku ile.
Okay, sawa. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania bara, eh? Kwa Zanzibar hapo ushamvisha msanii yoyote?
Kwa Zanzibar nimwavisha.
Tutajie hapa. Mimi nakumbuka Smile the Genius.
Nimemvisha Smile, nimemvisha Chabi 6, nikavisha Zenji Flavor Stone Town Record.
Yeah, ndio.
Nahisi ni kwa mwanamke nilimvisha Miss Tali.
Okay, sawa. Huyo kijana wa suti anafanya kazi zake pahala gani? Yaani ofisi iko wapi? Baba Mu akiwa maeneo ya Chwaka. Ofisi zako ziko wapi?
Ofisi zetu zipo kwa Mchina getini.
Okay.
Ukifika kwa Mchina getini, basi utakushafika ofisini kwetu.
Okay. Watu wanahofia bei bwana, waambie bei za suti zinaanzaje. Hapa nimeulizwa bei za suti shilingi ngapi na nini hivyo.
Bei ya suti inatokana na quality ya kitambaa ambayo unataka kuichukua.
Okay, lakini wewe pale official, yani suti zinaanzia shilingi ngapi?
Bei ya mwanzo mimi nauza 150,000.
Okay, sawa.
Suti 150,000.
Okay, sawa. Unatamani kuwaambia nini Watanzania, Wazanzibari ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusiana na swala zima la suti? Na hapo mwanzo suti kwa zinaonekana za Wakristo wanaenda kanisani.
Ambacho nataka kuambia mimi Wazanzibari kwamba suti si kama ni vazi la kuvaa Wakristo tu au kuvaa watu ambao wako serikalini. Hapana. Unakuta kuna wanafunzi wa chuoni.
Ndio.
Zamani unakuta mtu akienda chuoni anavaa jinzi na fulana lake. Lakini unakuta mwanafunzi unajifunza vitu, unajifunza mapema ili hata ukienda kwenye kazi uwe tayari kile kivazi tayari ushakuwa nacho mwilini. Sasa kwa Wazanzibari ninachowasihi kwamba suti ni vazi zuri sana. Zuri sana, tofauti na ninavyolizungumzia sina au ninavyolitafsiri.
Okay.
Kwamba suti unaweza kuvaa sehemu yoyote isipokuwa hatuwezi kuvaa buchani. Lakini kwenye sherehe hizi za maharusi nini unavaa sehemu yote, ni wewe tu mwenyewe.
Okay. Sawa. Mtu gani ambaye unatamani kazi zake ambazo anazifanya katika watu wako hawa wa suti? Kuna Martin Kadinda, kuna Sheria Ngoi, kuna Kirumi Outfits, kuna DJ Wise na kuna wengine ambao sijawataja hapa. Nani ambaye wewe yani anakuvutia kazi zake ambazo anazifanya na unatamani kuwa pale alipo yeye au zaidi ya yeye pale ambapo alipo?
Mimi ananivutia, kuna jamaa mmoja anaitwa Chidi Designer au Suti Bega.
Yeah, Chidi Designer, okay. Suti Bega, okay.
Maana kwamba hata nilipotaka kuingia kwenye hili soko nilimtafuta Chidi Designer.
Okay.
Nikamwambia kuna hili na hili na hili, unaweza kunishauri kitu labda nini? Akaniambia cha kwanza angalia situation ambayo ulikuwa nayo inaruhusu kufanya haya mambo, angalia wateja wako wanahitaji kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo alinipa zile njia za kuzitumia kwamba ili nikitaka kufanya hichi kitu nianze na kitu hichi.
Okay.
Kwa hiyo nina ndoto za kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Okay, sawa. Chidi Designer, Suti Bega.
Suti Bega.
Okay, sawa. Hongera sana. Mr. Ali kutokea Mombasa kawavisha wasanii maarufu, ofa ipi unaichangamkia mwanzo?
Kuwavisha watu maarufu na maharusi, ofa ipi ambayo unaichangamkia mwanzo? Swali hili amekuuliza eti.
Ofa.
Hapa kuna ofa ya msanii, hapa kuna ofa ya maharusi. Ipi ambayo unaichangamkia first?
Ofa ya wasanii. Ofa ya wasanii. Kwa sababu ukisema ofa ya maharusi, sidhani kama atakuja pale bwana harusi akataka avishwe bure. Kwa sababu ni tofauti na msanii.
Ndio.
Msanii ni mtu ambaye ni wasema wenyewe ni kioo cha jamii, kwamba chochote anachokifanya basi anaonekana.
Okay.
Na bwana harusi ni mtu wa sekunde tu kwenda harusini, ile ikipita ndio tayari imepita. Lakini msanii matukio yake yanabaki kwenye mitandao, kwamba siku yote ikitokea mtu ameona kitu kwa mtu fulani lazima amekipata wapi hichi, kwamba tayari anashika alama.
Okay. Okay, sawa sawa. Siku zako za kazi ni lini mpaka lini, Nasra?
Siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii lakini pia ofisi na namba za simu itakuwa ni vizuri zile za official lakini za kazi.
Ndio. Kwenye mitandao tunajulikana kama SUIT ZANZIBAR. Ukiandika SUIT ZANZIBAR utatupata, ukiandika Zanzibar Suit pia utatupata. Namba za simu ni za 3 84 78 17 17.
Okay, sawa. Tena namba irudie.
Zanteli ya 3 84
Yani ni 0773
84 78 17 17 ya 17.
84 78 77 17. Okay, sawa. Huyo ni Suti Zanzibar ndiye ambaye tulikuwa naye leo kwenye exclusive interview ya leo ndani ya Mwangaza wa Habari wa tarehe 19 ya mwezi wa 5, na naamini utakuwa umejifunza kitu, kijana ambaye unatamani kufikia ndoto zako. Usikiamini kwenye kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho ukakidharau, ukasema kwamba hiki si chochote. Alianza kuchukua suti za watu mali kauli, leo ana ofisi yake, anamiliki maisha yake, yanaweza kwenda kupitia biashara hiyo ya suti Zanzibar. Inawezekana wewe ukawa na kitu kinachotakiwa ni ule uthubutu tu wa wewe kuweza kuthubutu, kukithamini na kukijali kile kidogo ambacho unacho. Na ndio lengo hapa la Mwangaza wa Habari, kukuletea watu mbalimbali ili uweze kujifunza na uweze kutoka huko kwenye hiko kiza ambacho unacho na kuendelea kulalamika. Kila siku tunasema hapa kwamba ajira hazipo ila kazi zipo na watu wanazifanya kama hivi. Kwa hiyo changamkia fursa ambayo unayo, itakuwa ni jambo zuri zaidi na utajifunza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tu nikwambie asante na endelea kukaa na mimi hapa mpaka pale tamati ambapo ni 12 kamili za jioni. Mchapo ndio ambao unafuata hapa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.